Right, asante sana. Maridadi. Pozi tena pozi kabisa. Na tukianza picha ile tu design kama hii, ikiwa ni kwenye style moja tena ni kabambe zaidi. Hebu tutoke ara zenye hizi tukuingilia upande wa Palomino Island, upande ni wa Puerto Rico ukilipenda. Tukuja kupata pago Gumba the Photography. Gumba the Photography ako harakati zake kama zilizo za kawaida kupiga picha. Mtazamaji, ukitaka picha karikari tafuta Gumba the Photography, maana anatoka kwa bia picha zingine moto moto. Hapa Gumba the Photography akaona wanawake wengine hapa. Unasemaga wale mademu na kuoga nao, unasemaga ule demu yako hati wa atiri ni mrembo. Gumba nakwambia wale cheki baka mastailo, anatafuta baka mastailo nakwambia ya kupiga picha, maana wale warembo wako nao ni wengine. Baka na wachocha na abia msijali. Leo like zote ni zenyu. Cheki ni urembo na nini? Na Gumba kumbe akona gege lake hapa. Akona jamaa wake mkono huyu sasa Muthaimo aliamua kwenda kukulia modo. Akaambia Gumba, wacha niende nikaonorie weiro. Hapa naye Gumba ni kuchukua mastailo. Na mtazamaji ukicheki rudi kando utakuja kuona kuna samaki fulani aina ya shark inapiga raundi ara zenye zile. Cheki maneno huku naye ameamua kwenda kukagua bidhaa. Akibeti wa Mukamba ameamua kwenda kuonoria weiro. Hapa jamaa wetu Muthaimo ameamua kwenda kuonoria weiro. Gumba cheki mastailo. We ni warebo. Nakwambia mtazamaji, lakini kidogo hivi ile samaki, kuna samaki ingine ilikuja hapa. La. Kuna samaki ingine ilikuja ikapiga one touch. Ile shark sasa. Unasemaga ndugu yangu kuna samaki, unasemaga kuna kuka na mashaka. Unakosea. Hii sasa nakwambia ni wazimu na nusu. Dutandi aliangalia kanga cheki juu ya maji, akaona kuna damu fulani na imelea juu ya maji. Hapa Gumba alikuja kutoka nje, alikuja kuangalia ni damu aina gani. Sasa mtazamaji, hebu fungua macho yako mawili uangalie shark yenye iko hapa. Imagine iko na vichwa nne na kumaliza ile shughuli ilikuja na kwambia pale kina Gubu wako.
Is that a shark?
Na ningependa kukusihi mtazamaji, kama unatumiaga kiobidho, kama unatumiaga bagi, hakikisha umekula. Juu unacheki hapa mtazamaji, unacheki hii size ya hii samaki. Alafu Gumba aliona hii ni opportunity ya kazi, alianza kuita Muthaimo, we maze si ukuje. Gumba aliona nikichukua hizi picha, nikifaulu nichukue hizi picha vizuri, mimi ndio nitakuwa natabulika zaidi, mimi ndio nitakuwa nikusema. Hakuna competition. Imagine hivyo aliita Muthaimo akabia mtu wako wa mkono kuja waya, kuna samaki iko ardhi, lakini habari wasiokuwa naona yati hii samaki ni jine mjaja tena wazimbu. Ai, itabidi washunge, ala sivyo nakwambia hapa kanaweza umana nakwambia vibaya kwa wenzetu. Cheki wamekaa hapa nakwambia vijiga vijiga, hawawe na habari, wamejipanga paka nakwambia kama mboga ya sokoni. Cheki ya maneno, tega lugha. Haya hapa nakwambia Duta ndiye aliona hapa hii kitu inakuja pale tuko maze maze hapa Saidi wanajua kumeumana vibaya, lakini walikuwa too late. Check what, alipigwa moja moja. Imagine mtu tando one touch. Haha, unasemaga shaka unakosea. Alright. Kama kawa kama dawa. Nyuma ya mic ni wako DJ Jack. Hebu tutoke ni zenye zile tukuingilia upande wa police station. Kumbe sheriff ni wakati anapata habari kwamba na kwa eti kuna samaki fulani namba inasumbua watu huku majini. Sasa na kama ilivyo kawaida hapa Captain Starling ni kuingilia ndani ya maji kuangalia hii samaki inayosubua watu ni aina gani. Walikuja hapa wakapata, anakwambia ile merikebu yao kinagumba the photography. Cheki maneno. Wanashangaa kwani wenyewe wameenda wapi? Lakini wasio na habari, mimi na wewe tunajua wenyewe wamegeuzwa kuwa kitoweo, wamefanywa kitoweo. Hala, wameweza kuangalia garia, labda wameenda kuogelea.
6 people on this boat.
Maybe they're diving.
Labda wameenda kuogelea. Lakini hapa kapteni kucheki aliona hapana. Kwani hawa watu hata kama wameenda kuogelea, inawezaje kuwa wameenda kuogelea mpaka wakaacha kamera yao? Walichukua ile kamera kuangalia kama inafanya kazi. Waangalie kama wanaweza kagua, waangalie wenyewe na pahali walieko. Cheki, wanaweza kuona cheki ile picha za bidhaa. Lakini kidogo hivi wakikagua zile picha walikuja wakaona maajabu. We, ebu goja. Hii ni nini? Wacha nakwambia sheriff. Kumbe nakwambia Gumba the photography alifaulu kuchukua picha kadhaa wa kadhaa ya ile samaki. Sheriff kuona ni ile samaki, wakaona wakati sheriff aliona ni samaki aina gani, Ambaye anagengana nayo aliona hapa tuko na shida. Hii hata ifanyi mambo ya wanapolisi, hii ni utafute mtaalamu, mtu na ambaye anajua mengi kuhusu samaki. Shasha, hebu tutoke na zenye zile, tukiingilia upande wa laboratory, tukuja kupata manzi na alistari kwenye sinema Dr. Yost. Shasha, kumbe Dr. Yost anakuwaga mtu ambaye anajua mengi kuhusu samaki, haswa hizi samaki zinatambulikana kama vile shark. Sasa hapa akona vijana ambao wametoka shule juzi, wametafuta kazi, wakakuja kazi. Kama huyu Moiro anajulikana kama vile Sean.
Here we go.
Yule Moiro anajulikana Sean. Na huyu demu unacheki hapa amevaa na kwambia nguo ya bluu anajulikana kama vile Kate. Na jamaa fulani anajulikana kama vile Ram. Hawa vijana wametoka shule juzi, hivyo wakakuja wakapata kazi, lakini nakwambia kama kawaida watoto wa shule wanakuwa kama ligo. Imagine mtu atoke university tu akuje kazi ya kupasua mkwambie masamaki cheki. Kumbe samaki yenyewe ilikuwa imebrokiwa na kwambia na kiplastiki. Ram alichukua, huyu jamaa anajulikana kama vile Ram alichukua akasema yenyewe manzi, kitu kidogo inaweza angamiza kitu kubwa cheki.
That's actually not a bad idea.
Alinda akasema haina shida, hii kazi tutaifanya, lakini ni ile nakwambia Marigo cheki. Dr. Yus alitoa hapa nakwambia apron. Kidogo hivi wa sheriff alikuja. Elewa, lazima angetafuta mtaalamu, lazima angetafuta mtu anayejua mambo na samaki. Alikuja hapa kutafuta Dr. Yost kupatia hapa Ram. Ram akaona hapana, mimi sitakai mambo ya samaki. Imagine na wako kazi, akapatia hapa nakwambia Sean. Sean akasema mimi kwanza mambo na kunuka samaki sitakai. Alipatia lili Kate akaona hapana. Kare gani? Imagine. Na ni siku ya kwanza kutafuta kazi hapa ya. Lakini Marigo ndio wako nayo kusema tosha. Naye Dr. Yus bila shaka ni kuja nego na wale nakwambia wale wana polisi. Maana hao wana polisi wanataka kujua hii samaki na ambayo wamecheki ni aina gani. Na huyu jamaa huyu kamdhee hakadhe ni sonko wake manzi wetu anajulikana kama vile Mr. Marshall Shasha.
This was a shark attack.
Do you know how many
Hapa nakwambia Captain Sad alikuwa na maneno, akawaambia kwanza kuna samaki na ambayo imeangamiza watu huku upande wa Puerto Rico. Mwanzo kusikia kuna samaki alicheka. Mwanzo hapa upande wa Puerto Rico ni vigumu sana kusikia shark inaangamiza watu. Sheriff alitoa picha, elewa sheriff akona ile picha yenye Guba alichukua ya ile samaki shasha. Cheki alionyesha pale siku ya manzi kumuuliza kwa maana kwa eti kama kuna uwezekano shark ikiwa na vichwa zaidi ya mbili. Sikiza maneno. Mazi kucheki wa hata yeye alistuka, mwadhani hii picha mumetoa wapi? Alishangaa. Sheriff akauliza kuna uwezekano kukuwa na samaki kama ile?
We've had multiple sightings of some sort of...
Hata sisi tumestuka.
Captain Sterling is trying to ask is it possible for a shark to have more than one head?
Right. Inaweza kuwa kuna samaki na kuwa hivi. Kulingana na manzi venye amejua mengi kuhusu samaki, aliwaambia ni vigumu sana, lakini hapo kitambo kuna samaki fulani zilipatikana. Aliamua kuelezea hapa wenzetu, kuna samaki fulani na ambazo zilipatikana ambazo ziko na kichwa mbili, lakini yenye iko na vichwa zaidi ya tatu haijaipatikana. Cheki maneno. Na hapa mzee Marshall, ningependa mtazamaji ucheki haka kadhee. Huyo mzee ako upande wa nyuma, hako Mr. Marshall, ningependa mtazame zaidi juu huyo mzee anakuwa na mambo yake chini ya maji. Alichukua ni ile simu, anataka kuangalia hii samaki. Dr. A anakwambia hapa Dr. Yus alifungua ni kile kitabu. Cheki. Mzee, ningekwambia mtazamaji uangalie huyo mzee. Maana huyo mzee si mzee wa kuaminika.
Also in mythology, take for example.
Aliopatia akaambia hii samaki inakuwa na vichwa mbili lakini haikukaa sana. Hii samaki ilizaliwa na vichwa mbili, bila shaka ikakaa just 1 hour ikaiaga dunia. Hivyo kama kuna shaka ingine inaonekana inaweza kuwa, lakini ni vigumu sana. Hapa Dr. Yesu akaambiwa manzi. Hapa tazamani mzee Marshall aliona hii ni opportunity mwanze. Aliambia manzi hii hapana, hakuna shaka kama hii. Abia sheriff, hii ni picha. Elewa sasa hii mambo ya mtandao imekuwa nguvu sana. Hii ni watoto wamechukua wakaedit. Hii hakuna mambo ya picha.
I have to agree.
Hivyo Dr. Yus hakuwa na otherwise, elewa huyu ndio songo yake. Venye amesema, akasema ina otherwise, inaonekana hii ni photo editing. Hii ni photo editing. Hivyo alimsukumia na kwambia hapa Captain Marshall na assistant wakachomoka. Lakini nimekwambia mtazamaji, mpaka mazi alishangaa. Ile samaki hata yeye aliona hii iwezi kuwa mambo na editing. Hii ni kitu ingine diangala. Amini au siamini.
Kamzee Marshall aliamua liwe liwalo, lazima ashike huu samaki. Cheki hapa vijana wamekuja kwa melikebu, hata wajui wanaenda wapi. Cheki. Nakwambia wameingia job juzi, hata wajui maneno venye kunaendaga huku.
The aquarium's future, my future.
Hapa Marshall akawaambia msijali, tunaenda kutafuta maisha yetu, ile future tunasemaga tunatakaga. Cheki. Oh, kumbe hapa vijana hawako na habari. Amini usiamini mtazamaji, haka mzee Marshall aliamua kwenda kushika ile samaki. Hivyo akaambia vijana, lazima tuende tukashike ile samaki, wacha watoto wasikie wanaenda kushika. Ai.
We're supposed to catch a shark.
Linsa akasema manze, sisi ni mabiologist, sisi ni wataalamu bwana, sisi si wawindaji, sisi si mafisherman, sisi si washikaji samaki. Lakini wakaambiwa hii ni kazi inaendaka hivyo. Sometimes unatoka kuwa president unaenda na kuwa nakwambia kajura. Imagine unatoka kuwa president unaenda kuwa kajura. Hapa wenzetu ni wataalamu, ni ma scientist, lakini wameambiwa waache uscientist waende wakatege samaki, waende wakavue samaki. Ai, ah.
I'm not here to mince words.
Na mzee ako serious kusema tosha. Aliwaambia vijana, nyinyi ni wadogo sana. Hebu imagine saa hii tukishika hiyo samaki tuipeleke kwa laboratory yetu. Manze sisi ndio tutakuwa ni kusema hakuna laboratory ingine iko na samaki ambayo iko na zaidi ya vichwa nakwambia zile tatu. Lazima mufikirie hii story. Na si ati nini, si walazimishi. Hivyo kama hutaki kazi, toka ndani ya meli, na kama unataka kazi lazima tuende Imawido. Sikiza lugha.
But a shark that sells tickets. Besides, it's conservation. You can study it. We could rid the ocean of this danger.
Mzee hapa ni kuwakengeza, kuwadanganya na kuambia, kuingisha box. Lazima wakubali maneno. Eh? Si sababu ati ya nini? Haka mzee kanataka pesa na isitoshe kanataka sifa. Sasa aliwaambia kama kuna mtu anaona aeza nina matako ya mzee, unaweza toka ndani ya meli na bila shaka uende zako. Cheki, wote waliona hakuna otherwise. Okay, twendeni mawido basi.
Let's head out.
Twendeni tukawide. Imagine, lakini ni venye mtazamaji. Sahi kazi kupata kazi ni vigumu. Hivyo vijana waliona hakuna shida, kama wanataka twende tukateke samaki, kama wanataka kuwa wavuvi, twende tukateke. Na kwambia mtazamaji, cheki kitu yenye wanataka kuenda kuteka. Hawana habari ni kitu aina gani. Hivyo si alitoka upande wa chini kuweka ma video camera. Cheki. Huku nakwambia naye jamaa wetu hapa jamaa wetu Rap ni kumwaga damu. Elewa samaki inasikiaga harufu ya damu, inakujaga pale damu yuko direct. Cheki. Anaangalia kwa monitor kama inafanya work. Wa monitor na ilifanya TV. Sasa itakuwa ni virahisi kuangalia ndani ya maji burungo na kikam. Cheki maneno, tegea lugha.
I don't like this. I don't even think it's...
Hapa kite nasema manze, hizi story hazileti shangwe. Hizi manze story hazini jazz. Sisi si wavuvi, sisi ni mascientist manze. Lakini tunalazimishwa kufanya kitu yenye tutaki. Lakini wafanye nini? Wala watende nini? Walitafuta job, wakasaka job na walipata job. Sasa inabidi wafanye job sasa. Cheki maneno. Huku waliangalia kwa monitor, au wakacheki, hakuna kitu wanaona. Haya.
I mean, no fish, no crustaceans, not even...
Wakashangaa, ama ni kudanganywa tulidanganywa kuna samaki huku na hakuna. Tumekaa takriban dakika 5 hapa, hakuna kitu yote na move na tumemwaga mpaka damu. Elewa samaki inasikiaga harufu ya damu, aswa shark inasikiaga harufu ya damu ikuwa mbali mbali zaidi. Cheki maneno.
Wish we had a little dog or something.
Mashara akasema labda tungepeta ubwa. Tutumie ubwa kama bait. Imagine.
That's messed up.
Akamwambia ilikuwa ni jokes.
Just kidding.
Imagine jamaa anasema tungeleta kamotina. Turushe upande wa ndani labda hiyo shark ingesikia kamotina ikuje. Mzee afikiri mambo ya wengine, anafikiria mambo yake kibinafsi. Lakini nakwambia right on time. Msema kweli alikuingilia, si mnataka mwenyewe huku akuje. Mtu mwenye ana own easy territory na alikaa mcheki Shini. Shini akasema ndio hii manze kitu na burugo imekuwa. Sasa weze imagine wamekuja hapa hati ni kuteka samaki na hata wana nakwambia tools, hawana kitu ya kushika samaki. Ni ma video camera hapa nakwambia na ma monitor.
Na isitoshe matinji. Cheki wanajiangalilia hapa ni kama ni memes wanajishikia. Asi.
Anything?
Nothing.
Burugu yenyewe ilikuja ikapiga kidhugu. Nimekwambia mtazamaji, hii samaki ni zingine unasikia kama mjaja, cheki inakuanga mjaja zaidi ya sana. Ilipiga kidhugu ikaona hapana. Nyinyi mnanibeba ufala, munaona kama ni mjiga mlikuja kupata ara zenye hizi. Aha, inywe nyinyi ndio mtanitambua, mtabiaga watu story venye kuliendaga. Cheki maneno. Watu hapa nakwambia wametupa bao, wajui mambo yanaendeleaje. Cheki maneno. Sean, nakwambia Sean, hapa Sean amekaa amezubazuba. Samaki ilienda kutafuta chini. Nakwambia mtazamaji, samaki ilienda upande wa chini kutafuta force. Maana lazima ifanye maji kidogo. Kwanza kitu ya kwanza ilikula nakwambia ile kamera. He, inataka vitisho baridi. Na bado.
I think
Oh, Sean, nimekwambia samaki imeenda upande wa chini kutafuta diti, yani kutafuta bio. Oh. Anakwambia wasiwe na habari prani na njia prani yake ile samaki. Cheki maneno. Imetafuta diti. Nakwambia Sean akome ka venye ame reset. Akome reset. Alikuja akapitu na yeye. Wa. Weza tu kujaribu kumrushia kitu. What? Cheki katu katu Sean. Maskini wa Mungu Sean. Ah, kuisha maneno. Sean aliangamizwa design kama hiyo guy. Walikuwa wanafikiria ni samaki kitu kama gege hivi. Walikuwa wanafikiria ni kama tilapia ama omena. Wasiwe na habari kitu ambayo walikuwa wanakuja hapa kutega. Ni monster na stuff yenyewe. Hiyo ni imagine, hiyo ni appetizer. Ah, hata huyo mtu hakuwa amekula manzi. Kitu na burugo ikielekea shughuli zake manzi. Hii bahari niyo nakwambia imekonka. Wenzetu kurudi na kuambia vile wamenyamaza wote. Hakuna mtu anaongea na mwenzake. Wameona maajabu kwanza nakwambia kwa macho. Ulolo wololo, cheki maneno. Nakwambia Dr. Yost amevimba, amekasirika kwanza na huyu jamaa kwa Mr. Marshall. Maana Mr. Marshall kama kazi huyu mzee amelazimisha hawa vijana kukuja razo hizi Sean, na sasa hii mzee angekuwa ni uhai hapa sasa. Cheki Sean sasa ni kupiga nakwambia radio call, ni kutafuta usaidizi, kupiga mawasiliano. Hakuambia watu venye kameumana. Jamaa, imagine mzee hata kuona hiyo hakuna kitu. Anasema hiyo ni disaster, ni ile tu kitu inasemaga ili happen vibaya tu. Mzee anakwambia macho ni mwingine hatari. Yeye anafikiriaga pesa. Unasikia wale wa Kikuyu, wale wa Kikuyu wametoka upande wa Dodori. Pesa, pesa, pesa. Hataki kujua ni nini itafanyika ama ni nani ataumia kwa ile harakati ya yeye kupata pesa. Yeye hatambui hiyo maneno. Woi wenzetu hapa wamepoteza na kwambia mwenzao, na tena si mwenzao, ni kama ndugu yao, maana hapa wenzetu wamesoma wakuwa kimoja. Dr. Yus, huu unasemaga unakuwaga mujiga, cheki maneno. Kidhana wakati wenye ule lazima sheriff angekuja kutafuta statement. Elewa hapa mzee Marshall alipiga ripoti. Lazima akuje kuelewa ni mtu aina gani ameangamizwa. Vijana nakwambia hapa unaweza sema ni kuku wamenyeshewa. Imagine wamejikuja kuja hapa na imagine ni saa 9. Sheriff alikuja hapa kuuliza kama wanajua ni samaki aina gani na ambayo imeshika yule nakwambia Shona. Lakini vijana hawakuwa wanataka kuficha. Imagine kitu kama ile inakula mtu ukionaga hivi live live. Ai, alisema manze hiyo hata si samaki. Hiyo inaonekana ni predator. Haya.
Multiple heads. Shaped like a starfish.
Hapa nakwambia mzee Marshall anamuuliza unafikiria watasema hiyo samaki iko wapi? Yaani manze alishangaa. Ka wewe muthuri thutha atia? Wewe ni mzee nyuma aje manze? Kuna mtu ameangamia na wewe kenye unafikiria kwa akili yako ati ni ati vijana watasema pali ile samaki iliko. Ai, unasemaga kuna wazee, unakosea sasa. Hapa alionyesha ile picha.
Maze kutazama wakasema hiyo kitu ndio hiyo, ni hivyo, hiyo ni hiyo. Hiyo samaki na ndio hiyo imetuangamiza. Huko nakwambia naye Dr. Yus amejam na huyu kamzee. Lakini mzee anamwambia tulia, endulisa. Endulisa radei. Labda hiyo kitu ndio itakuja kukufanya mwana scientist mkubwa duniani. Wololo wololo, cheki maneno. Akamwambia hiyo kitu na cheki hivyo itakufanya kuwa mwana scientist mzima, na isitoshe bado ni pesa. Hivyo tungeza ishika itakuwa pesa. Lakini maji akasema hata kama ni pesa inatafutago hiyo kitu ini ujiga.
I'm not gonna do it.
Oh, yes, you are. And you do it with a smile.
Lakini kama mzee kalimwambia mimi ndio soko. Mimi ndio sonko, na kenye ninasema lazima ufanye, lazima utafanya. Hivyo madam, lazima uende ushike samaki na ufanye hivyo ukifurahia. Cheki. Manze, nataka vijana wako uwaunganishe, lazima turudi tukua kamjeshi. Dr. Yosta nakwambia ndiye amekalio tisa duge sasa. Sasa mara moja
Got killed.
lazima sherifu hapo angejua hii samaki pali imepiga raundi, lazima awajue samaki kwa raza gani, juu the more inakaa ndani ya maji the more inaangamiza watu. Lazima hiyo samaki iondolewe ara zenye hizo, juu maana ile bahari kuna kuona watu wengi. Chiki baka nyakati za usiku kitu imekonka burugo. Imechukua nakwambia, oh, nakwambia imechukua ile asi mzima. Ikuwa mzima mzima. Cheki maneno. Ala. Kumbe zile ziko nyakati za asubuhi. Hapa nakwambia hapa wakufe wakiwa na kijana yake wamekuja mawido. Haya ni wamekuja kutega samaki kama ilivyo kawaida. Lakini wakufe wako na habari ni ati hati kuna samaki ambayo inashikana huku sasa, ambayo inaangamiza. Msema kweli alikuja manze wakufe wasiwe na habari na hii kitu burugo. Amini mtazamaji, nakwambia hii kitu ni wazimu na tena ina nguvu kusema tosha. Iligonga ile merikebu. Cheki. Wa! Iligonga nakwambia ile merikebu. Amini usiamini, merikebu iko mzima mzima na ilianza kuzama ndani ya maji. Bila shaka wakufe wapa kuangamizwa design kama hiyo. Ai, na bado inazidi kuangamiza watu. Ai, makosha.
So what do you...
No way.
I'm not going back out there.
You're kidding, right? Sean just died.
Come on, team. We're talking about a discovery.
Sasa hapa Muthe Marshall nimekwambia amesema lazima warudi. Aliona sasa lazima aigishe vijana hapa na ujaja. Na nimekwambia mtazamaji, huyu Mzee Marshall upande wa kuongea unasemaga kuna makuaga na maconman. Unakosea sasa. Alianza kuambia Avaya,
Do you really think Sean
munafikiria Sean anaweza taka nyinyi mu give up? Hebu fikirieni kenye Sean anaweza taka. Imagine ni kuikisha watu hii box. Ololo ololo.
this
Hapa Dr. Yosta amenyamaza tu. Amegojea kamzee kahubiri. Cheki. Nimekwambia mzee hapa, mzee Marshall upande wa kuongea habana machezo.
Can't lie to them, sir.
Lakini Dr. Yosta aliwaambia hawa si watoto. Waambie unataka kushika ile kitu juu ya nini? Sikiza lugha, tegea lugha.
a multi-headed shark or a new species? Either way, we all win by catching it.
There's no way a shark like that could survive to maturity.
Have you seen one before?
Dr. Yosta anajaribu kumwambia hii kitu hata tukishika tutaiweka wapi? Juu hii kitu haiwezi kaa pahali pamoja. Ni kitu kubwa kusaidia sana. Lakini mzee alimwambia ukishika hii kitu nakwambia mara moja unakuwa wewe ndio mwana scientist.
More.
Ukifanyia utafiti vizuri inakuwa wewe ndio mwana scientist. Na isitoshe tufanyeni hii kitu juu ya Sean, si kwa sababu ya pesa. Sikiza, aitoka mzee Masho
Display it. Put it in your aquarium.
We can't do that.
hapa. Kina Liliso anasema manzi, hii kitu hatuwezi inyaka, si ndivyo Dr. Yost? Lakini nakwambia Dr. Yost alisema kunyaka tunaweza kuishika, tunaweza ishika, lakini pali ya kuweka ndio noma. Imagine hata umeshaigishwa box na mzai. Nimekwambia mzai ni mudia ngara, ni mnonzero. Aliwaigisha wenzetu box, sasa wakaanza kufikiria upande wa kushika. Dr. Yost akafikiria akaona hivi, Kama tunataka kushika hii brugo, kama tunataka kushika hii staff, na niko na mtu na ambaye anajua kufanya hii maneno viti vishasha.
It's to study an amazing specimen.
Okay. Okay. Let's say we do this. How do you even propose we kill this thing?
Aparama aliuliza tutafanyaje? Dr. Yost akafikiria akaona, mnataka design ya kushika, kuja nikuoneshe kuna kuanga na falamanga mwingine chizi mtaani. Unasema hakuna kuwa na makauzi, unakosea. Jamaa tumtabue kwa jina la Red. Muofaya. Jamaa hapa na mimi usiamini Red hapa na mwenzetu hapa Dr. Yost walikuwaga wapenzi wakuwa high school. Sasa wamekuja wakapatana tena.
Yo, yo, yo.
Alimwambia mazee mazee, bado unakaka kamijimiji. Mazee mazee, acha kunishika hivyo, sasa nimekuwa mama. Elewa, nimekuambia mtazamaji, hawa walikuwaga wapenzi. Red, huyu jamaa kwa jina la Red na amanzi wetu hapa Dr. Yost walikuwaga wapenzi. Cheki Waliambia
Tell them how you think.
Yeah.
walikuwa kwa wapenzi wakati wa kitambo. Sasa huyu Red naye upande wa kushika samaki inasemekana yeye ni mudedri. Kwanza hizi samaki si magege, hizi samaki kubwa kubwa. Upande wa hapa jamaa wetu Red kushika ni ya bana machezo. Hivyo Red aliwaambia msijali, samaki yote inawasubua, mimi niko hapa kukabiliana nayo.
You gonna go out on a boat like that?
Akauliza mzee Mashuru, unaenda ndani ya maji na suti, lakini haisuru wewe ndio soko. Imagine mpaka ndani anaenda ndani ya maji amevaa suti. Lakini nakwambia mtazamaji, habari ambayo Red hapa kwa nayo, shaki yenyewe ilikuwa na zaidi ya vichwa nakwambia tatu.
It's not just any shark. It's already killed 7 people that we know of. One of them was our friend.
Oh, man.
Jamaa wacha asikie habari. Manze manze izeni, kama mmepoteza wenzenyu,
No, he was with us.
tulikuwa na yeye manze akiangamia. Oh, izeni.
This thing kind of has multiple heads.
Sikiza, alimwambia hii kitu iko na vichwa zaidi ya tatu. Wacha Red asikie hivyo. Mimi sijaisikia kitu kama hiyo. Hata sikusikia, sijaiona. Kuuliza Dr. Yus, akaambia ndivyo venye umeambiwa na watu hii. Jamaa kusikia hivyo akashangaa, ati kwani kakoaje? We, jamaa kusikia vile aliyegwaya. Lakini hapa Mr. Marshall akamwambia nitakulipa mara mbili ya venye unafaa kulipwa. Elewa, wana polisi walitoa zawadi doge nono kwa mtu ambaye atakayeangamiza ile shark, walitoa doge nono. Hivyo hapa Mr. Marshall akasema nitatoa mara mbili ya ile pesa. Mnasemanga dollars. Pesa ndio natakaga. Jamaa akaona pesa. Are you serious? Pesa. Kama ni pesa haina shida. Manze captain amesema kila mtu aingie ndani ya meli na bila shaka tuende. Hii merikebu ya mwenzetu inajulikana kama vile day off. Na bila shaka jamaa kusikia pesa aliona ina shida. Kama mnatoa pesa haina shida, ni tena kuwasaidia kushika ni ile borongo shasha. Cheki maneno.
First fish fry? If things go south and it gets out of control, then we go plan B.
Na aliwaambia in case mambo yende iaragane, hapa tuko na plan B. In case mambo yazidi kuwa mabaya, na tutatumia plan B. Lakini jamaa amedungwa pesa mingi, akamwambia pesa zenye amedungwa hapa angekataa kuenda. Hivyo anakwambia alichukua ni ile merikebu yake inayojulikana kama vile a day off, ile merikebu yake jamaa wetu Red. Kumbe route the other, vijana bado wa shule wako harakati nakwambia za kufanya utafiti hapa, wanafanya nakwambia experiment za samaki. Sasa wamekuja ndani ya samaki, sasa hata hii inaitwa practical, ni kuingia ndani kujua mambo ya samaki ni aje. Lakini wako na habari kwamba na kweli msema kweli ako ara zenyewe hizi ololo ololo, watoi wenyewe hawana habari hapa nakwambia.
No, it was not.
Hey, I'm gonna head around the reef. Check the backside.
Be careful.
Kuna kamanzi kamoja kaliamua hapana, mimi sitakaa pali wengine wako. Ukitaka kuwa mdiang'ara lazima uchibue zaidi na zaidi. Hivyo kaliamua kwenda kujipea shughuli. Kakaambia na wenzake, tafadhali zaidi kaa karibu na wenzako, la sivyo mambo inaweza umana vibaya. Elewa wajui hawana habari kwamba kuna samaki.
Oho, nakwambia ghafla tafash. Mwanzo idhana wakati wenyewe msema kweli alimuona. Cheki maneno kamanzi. Oh. Nakwambia wa kaliku oh. Kalikuja kakapito na yeye, imagine. Design kama ile shasha. Huku nakwambia nayo day out. Nimekwambia hii merikebu inajulikana kama vile day out yake jamaa wetu Red shasha. Red ameamua kutoka na venye pesa zimetolewa mingi, lazima niingie ndani ya maji nifanye kibarua. Inajulikana kama vile day off. Day off ni merikebu yake jamaa wetu. Manzi wetu alikuja akamwambia, manzi unakuwaga udu eleo waliachanaga juu jamaa hapa ni mvuvi. Kitu ilituma jamaa hapa manzi wetu na doctor hapa manzi wetu na hapa Red, kitu ilituma waachane ni ati ya kwamba Red ni mvuvi, Red ni muuaji, anauaga samaki, naye manzi wetu anafanyiaga utafiti. Sasa wakaona hii ni dunia mbili tofauti, lakini nakwambia hapa bado unasemaga mtu kukua mdiang'ara. Jamaa huyu Red, jamaa wetu Red ni mdiang'ara. Aliambia mazi usijali, bado venye uliacha singainga iko tu. Anytime ukitaka unaita mazi akawa bei na shida hiyo yako ni yako ya kujiekea. Kuna jamaa aliacha akicheka, utanitafuta tu. Sasa hii unajigoga hivyo kifua juu we ni daktari, utakuja tu kunitafuta. Nakwambia naye Kate ameboeka. Elewa wamempoteza mtu tena rafiki yao wa kitu cha kwanza.
You all right?
I can't sleep. I keep thinking about what happened to Sean. I shouldn't be out here. I'm not a shark hunter. I'm a marine biologist, and that.
Right. Alisema mimi sifai kuwa hapa, hatufai kukuwa hapa. Sisi ni wana scientist, sisi tunafaa kuwa kwa laboratory tukifanya mautafiti, lakini saa hii tumefanya wavuvi. Lakini Rama alimwambia usijali, hata kama Sean ameaga dunia, lazima tufanye hiki kitendo hili tukuwe kama tumelipizia kizazi jamaa wetu Sean. Sikiza hapa lugha
We're again. Okay?
Okay.
barabara kabisa. Alimuingisha box na akampatia manzi hapa moral, akamwambia tuliza, usijali, mambo yatakamkukua lualala, mambo yatakuwa fiti shasha.
So this part of Puerto Rico,
Hebu tukuje ara zenye hizi, tukuje kupata jamaa kwa jina la Karemi. Karemi kumbe ndio tour guide ara zenye hizi upande wa Puerto Rico, na Karemi
reason I wanted to bring
anajua vizuri kuleta watalii, nasikia ile kukegeza watalii. Akaambia hapa ndipo unaonaga mambo mazuri, na isitoshe kwa historia yote ambayo umeisikia samaki, inasemekana upande wa Puerto Rico samaki zote dunia mzima zinakuanga ara zenyewe hizi. Sasa Karemi akaambia fanyeni hivi, chukueni kamera zenyu mkae rada niwaoneshe maneno kidogo. Kumbe nakabia ile siku ilikuwa ya bahati. Mwanzo leo hata si samaki za kawaida, whale ili kuingilia maneno. Karemi akaambia manze, basi nimewambia huku kuna kuwaga kwa miujiza. Toeni kamera zenyu muangalie, muanze kupiga picha vitu cheki. Hakikisha umechukua hiyo picha vizuri. Cheki. Wala unasema whale, yani imekuja mpaka karibu na maji. Karemi ni kupaka, nakwambia hii mto nini hii bahari kuipaka mafuta. Cheki whale nakwambia nayo kijofanya madoeido. Ala, ashalala, cheki maneno. Lakini arudi kando. Unajua kuna msema kweli, kuna mwenyewe. Ara zenye hizi chef nakwambia shaki kifanya fanya fanya vile. Samahani, weli kifanya fanya ama doido zake venye venye. Msema kweli alikuja. Huku sitakagi watu wanafanya venye sitaki. Kidogo. Karemi tu anachukua picha, hawana habari. Kidogo hivi. Wa, ilikuja ikapita na ile nakwambia we. Wa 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 kidogo mpaka kukakakani mrepuko kabili ya shaga. Damu inatoka juu upande wa juu. Damu unaweza sema na awaya. Ni maji inatoka kwa mfereji. Kidogo mrepuko. Ui, ui, ui. Nakwambia Weli inapiga duru. Weli inapiga duru. Kisa na maana, elewa mdomo ine. Mdomo ine ikikushika. Abaya, awe ni dagamanya. Ai, Karemi akaona hii mambo imekuwa mazito. Hivyo nipiga na kwambia simu mara moja kwake sheriff. Kuambia wanataka usaidizi. Mwanzo huku nakwambia ndani ya bahari na kumedhoka. Ndani ya bahari kumekuwa mambo yamekuwa red hot. Sasa hapa sheriff akaambia watulie wanakam. Nakwambia samaki hii nakwambia ni umeda wazimu. Amini usiamini ni kemoda. Hii samaki ni ya kemoda. Ilimaliza kukula weli mzima na bado iko na njaa. Ilianza kufuata haki na Karemi. Karemi akaambia dere manze, tusoge, la sivyo kataumana vibaya. Sasa nakwambia cheki, nakwambia waega walisemaga za sakafuni, za sakafuni uishia wikogoni, za bahari zitaishia wapi? Cheki kina Karemi huku nakwambia nao wenzetu wamesikia kuna watu wanataka usaidizi, hivyo wakajua mara moja samaki na yenyewe iko huku. Cheki nao kina Karemi, oh. Labda nakwambia baraka za Mwadhani zitoke juu ziwamwagiki kama mvua. Ololo ololo, alala ashalala, samaki imewapeleka bana kwambia 100 mita. Karemi nakwambia hapa wako na uoga, ukawa wanyathira usiende upande wa dadi. Ya. Nyinyi nikiwashika mtajua dunia ni bili, biguni ni kuabiririwa. Inyuĩ nĩ nyuma ukomenya ati thĩ nĩ igĩrĩ matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo. Ai,
Go get a shark. All right, here we go.
huku nao wenzetu wamejua pali usaidizi unaitishwa, hivyo wakajua mara moja samaki kwa ara zenye zile, hivyo ni kumwaga damu waite ile samaki ara zenye hizi. Cheki maneno. Ai,
It won't. Or at least if it doesn't, I'll know where it is. I told you not.
Na mzee akamwambia tafadhali weka hii kitu kwa makini, nataka utushike samaki, si tuiangamize. Haya, jamaa wetu akamwambia ni ufara, kitu ikikuwa kama itanishida nguvu ho abaya, nitatumia plan B. Na unaelewa plan B alisema ni gani? Ni kuangamiza ni ile shark shasha. Samaki hapa nakwambia wa kina Karemi walianza sasa nakwambia kutishwa kitu inaanza kuoga nakwambia ile merikebu. Kina Karimu akaona hapa tukifaulu ni saja. Nakwambia ni kufinyilia kama mafuta, ni kufinyilia kitu mafuta mwisho shasha. Huku naye Dr. Ye akawaambia huku kuna watu wanaitisha usaidizi. Hivyo mzidi kumwaga damu kwa wingi ndio tuone kama tunaweza distract ikuje pale tunataka. Shiki nakwambia maneno amabo yamekuwa maneno zolo makali ni zaidi ya bere dadi. Cheki maneno huku nao samaki nasema nyinyi nikiwashika mtakuja kupata chemtamakuni, lakini bahati ya Maulana ni ati kina Karemi walipata na kwambia walifika kwa sakafuni, walifika upande wa nje. Right on time wana polisi wakakuja.
Okay, you should be safe now. Let's get you on the shore. It's okay. Get you on the shore. Nice and slow, guys. What happened? It's a large predator. It's a shark.
Wacha Karemi abiwe aulizwe nini ameona. Maze sijaiona kitu kubwa kama hiyo. Na isitoshe iko upande wa ndani. Imagine kitu inakula nakwambia hweri mzima. Karemi, hiyo ni story ya kuelezea watu. Ameona kuna kitu na ambayo inakula hweri. Na isitoshe ikikula hweri venye imekula bado iko na jaa. Kwanza ikikula weli ndio jaa inakuwa jaa kabisa. Right on time. Nakwambia hapo wenzetu wako na nia na namna wanataka kuikamata hii shark sasa. Na nimekwambia shark yenyewe iko na vichwa nne. Ai, abaya. Hapa kuna kama polisi kaliona shark. Kakaanza kuishoot. Ai, kakasema shark ndio inakuja. Woi, kalikuja akome pito na yeye. Ai, nakwambia Captain Stan. Woi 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 woi. Maze ni kugawana. Inataka kichwa kugawana. Maze Captain Stan ndiye amini. Mwanajeshi wake, mwana polisi wake ampito design kama hile shasha. Kujaribu kushoot shoot wapi? Hizi burugo ati yo pistol. Ati inaweza istopisha hii kitu inataka donge nono. Ai, hivyo kaambia wenzetu shark imekuja na saidi na zenye muko. Hivyo tafadhalini tafadhalini toka ndani ya maji. Lakini nakwambia wenzetu hawako na haja ya kutoka ndani ya maji. Walikuwa wanataka ni kuitaka ile samaki. Shiki maneno.
Wait a minute. Whoa, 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 whoa! Where'd it go?
Burugo ilikuja na kuambia mseia. Hii samaki nilikwambia mtazamaji, hii samaki ni ingine mjaza. Sasa Ilikuja ikapiga kidhugu upande wa chini. Manze, hapa sheriff akaona hapana. Hawa watu tunawaambia watoke ndani ya maji, hawataki kutoka. Hivyo inaonekana wako na plani zao mbaya mbaya. Wenzetu wameshangaa kitu imeenda wapi? Manze, silikuwa inakuja. La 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 la. Kitu upande wa chini. Nimekwambia inakwanga mjanja. Mnafikiria mnanicheza, kumbe mimi ndio nawacheza. Inywe na nyinyi mtume maini. Sheriff anaambia tafadhali tokeni ndani ya maji ama muone maajabu. Oh, lolo lolo. Cheki. Wameona cheki tu bahari kumetulia, hakuna kitu wanaona. We, kai samaki hiyo yadhi iko. Kwani hiyo samaki imeenda upande gani? Nakwambia samaki nayo imetumia, nakwambia shaming shaming. Hapa lazima nitafute moja. Hapa inawatoa kama nasemaga mogoka kamoja kamoja. Raf wo, nakwambia Alin li pitu na yeye ai a a a. Na yeye nakwambia hapa red akaidunga nakwambia na traka, lakini nakwambia makosa ni kwamba nako eti imeenda na links. Ai linsa ai cheki manze baze baze hapa kanagua wewe bana, simnibakishie manze kitu ikavuka na mwingine. Imagine ina haraka inatoa kama mogoka kajamo kajamo, yani kamoja kamoja, inaenda inachukua inarudi. Hai wenzetu hapa ndo unaona maajabu. Nyuma ya maajabu, mbele ya maajabu. Shasha we hapa paka nakwambia hapa assistant captain ndiye alishangaa guy, hii kitu kwani imetoka rasunyo gani hii kitu? We baki na Karimbi akasema we mambo ya samaki imetoka na sasa nakwambia imedungwa na nini na traka ilitokea kaingine, kuna kichwa ingine ilitokea upande wa mkia inajulikana vile kakuota. Kakuota sasa kalitokea, na nimekwambia mtazamaji, haka kakuota ndio hatari. Sasa samaki yenyewe imekuwa na vichwa tano. Imagine ikiwa na vichwa tatu, tazamani ine, ikiwa na vichwa ine ilikuwa inasumbua na vile. Saa hii imetoa vichwa kichwa ingine, saa hii imekuwa vichwa tano. Ai, kama ilikuwa na vichwa ine ilikuwa inasumbua na vile, na saa hii iko na vichwa tano. Na wenzetu hapa hawana habari. Cheki maneno
I think you killed it.
hapa, nani anakuja anasema labda mliangamiza. Mimi najua sasa hivi mliangamiza hiyo kitu. Ai, jamaa wetu alishangaa. Hapa Red aliona hapana. Mimi kulingana na vile nawindanga samaki, hiyo kitu ni vigumu ikuwe imeangamia. Ai, ache.
Size of a normal shark, so I mean, if it's still alive, it's going to kill again, and soon.
Look, half the people in this island work on the ocean, and the other half are here for vacation, so that's it.
That's it? It's over?
Look, I'm sorry.
Sheriff akasema hii bahari si ya utalii tu. Watu wengi wanatumiaga hii bahari kama makazi yao, na isitoshe wengine wanafanya kama kazi yao.
I'll take
Hivyo kama mumeangamiza hiyo shark, inaonekana sasa mambo itarudi kuwa normal. Hapa kamuzae anakuja sasa, nakwambia mzee sasa ndiye anaona amefanya vibaya manzi. Kamuzee Marshall sasa ndiye anaona amefanya vibaya. Haramu amejaa manzi.
If Lindsay had been more careful, she'd be here now.
Sikiza, anawaambia kama huyo demu angekuwa mwangalifu akiangamizwa. Sisi wengine tulikuwa bwana, sisi hatukukuliwa, yeye ndiye alikuliwa. Hey, imagine yeye hakuwa mwangalifu, sisi tulikuwa waangalifu. Hivyo ndo maana Rama amejaa manzi. Huyu mzee kama si huyu mzee manzi, tungekuwa wote. Imagine sasa kambishi hao watu wawili wametoka wayuko sasa wako tubo ya samaki. Na mzee anasema kama Linds angekuwa more careful, kama angekuwa anajiangalia angekuwa hapa saa na sisi. Yaani unasema kuna kwa kana mzee unakosea. Baharini nako elewa hapa kapteni Captain Marshall starring samahani alifanya one very big kuambia watu mambo yamerudi kawaida. Na unasikia watu kusema boda raha kifo chaja. Alafu nakwambia hapa jamaa kwa jina la Memusi. Memusi yako hapa. Memusi, manze unasikia ni wale watu unasikiaga wanapendaga mambo ya party. Memusi alikuja akaambia manze, unasikiaje saa hii hii kihewa? Sikiza Memusi.
Classic. And by my side, I have a very special guest.
Akaambia Memusi, cheki Memusi kuchachisha. Ah, manze manze. Memusi akaulizwa unafikiriaje hii maneno? Memusi akasema manzi, mimi nasikia niko TV. Isitoshe saa hii mambo ka breeze kako sawa, kajua kamegonga. Hivyo leo ni kujinice mpaka che. Anaitwa Memusi. Right on time. Kidogo. Wa, watu walianza kutoka nje maana mwenye maeneo alikuingilia makosha. Wa mwenye maeneo alikuingilia, na sasa nakwambia watu wamejaa baharini, na venye watu wamejaa ni kuja kupita nao. Cheki maneno ala, makosa, mpaka watoto we ukito niko kwetu ni mbali, kwetu ni mbali. Ai, makosa kama huyu oh, amekuja akifanya maajabu zake, lakini funikwa vile samaki ilikuja kwa ilikuja kwa imepita naye, nakwambia design nyingine makosa zaidi. Bidhe anakwambia hapa, joki anajiangalia hapo kwa kona Memusi wa kidogo. Kapteni alikuja akasema, mazee tumefanya makosa kufungulia bahari kwa sababu shark iko uhai. Ai. Sheriff kusikia vile mazee, inaonekana tuko na kazi. Niliwaambia mimi kulingana na venye najua mambo na samaki, kulingana na venye najua na mambo na samaki, hiyo samaki haiwezi kuwa imeangamia design kama hiyo. Hati mshale moja haiwezi kuwa imeangamia design kama hiyo. Shasha walikuja na kwambia baka zile territory, zile eneo ambayo nakwambia kile kisanga na ambacho kimefanyika shasha. Wengi wameumia na isitoshe watu waliangamia hapa ndio wengi kusoma tosha. Hapa Dr. Yesu kuja kuuliza hapa kijana. Kijana akamwambia manzei, kitu imetokea tu from nowhere. Watu wako na habari manze, imekuja ikaangamiza watu wengi. Na isitoshe mpaka mimi natafuta best yangu na ambaye alienda kuogelea upande wa ndani.
Where it was horrible. I'm still looking for my partner.
Imagine rafiki yangu kwa upande wa ndani hata sijui kama ako uhai. Ndio najaribu kuangalia angalia nione kama ako uhai. Ai, kafuteni.
16 injured, 5 dead.
Sikiza. Watu 16 wako na injury na isitoshe watu 10 ha ni karasha shasha.
I have an idea.
Lakini manzi wetu Dr. Yesa alikaa hivi akaona hapana. The more hii shark inazidi kuishi, the more watu wanazidi kuiaga dunia sasa. Hivyo aliamua sasa kutafuta plani ya kuangamiza hii shark. Alikuja kuonesha wenzetu hapa mambo na dolphin. Lala, kuonesha dolphin, akaona dolphin na shark zinakuwa kama maadui. Hivyo tuko na opportunity hapa sasa.
We didn't bring up how to train dolphins.
Lakini Marshal alisema hii ni ujinga. Mazee, tutatoa wapi dolphin saa hii? Lakini manzi akamwambia hatuhitaji dolphin. Tuko na speaker, tuko na hii speaker imetosha. Imetosha sisi kuiweka sauti. Elewa, tutachukua hiyo speaker tuweke ile sauti ya dolphin ndani. Ile shark haitajua kama ni dolphin ama si dolphin. Kaambia manze, enyewe uko na plan nyingine mwenda. Hiyo plan yako inaweza fanya kazi. Hivyo mara moja wakaamua kuwa akupagana hapa sasa. Lazima hii shark tuiondoe kabisa. Lazima na tuiondoe kabisa kama tunataka usalama isaidi ya Puerto Rico, kama tunataka usalama kwa hii sea, kwa hii bahari, lazima tuondoe hii shark. Na hapa ndipo walianza kuongea, wakasema hii shark ni zile shark unasikianga zinatoka dunia ingine, si ile zile shark unasikianga za kuumbwa huku. Inasemekana upande wa chini huwa kuna bomoka. Wanyama wengine wa maajabu ajabu wanatoka kwa upande wa chini. Hivyo tunafaa kuiangamiza kama tunataka amani upande wa hii bahari ya Puerto Rico. Sasa wenzetu wameamua kama baya mbaya, shark you have to die for a better tomorrow. Sasa cheki maneno sasa. Wa ala sasa wameamua kuja wapangane, sheriff na kapteni wake wende ruti kando, wende ruti B. Naye hapa jamaa wetu wende, nakwambia ruti, nakwambia ingine. Weke ile shark katikati uone kama wanazileta mpaka kwa ile mtego wao ambao wanataka. Sikiza lugha.
My buoy's ready to go.
Okay. All right. My team is on it. Okay, let's go.
All right, let's do it.
That makes both of us.
Oh, just you wait, you little whippersnapper. Hey, come on, let's go. We got a fish to catch.
Cheki baharini mpaka zile shaki zingine hazina bahati. Kuna mwenyewe maze maze maze. Wewe unakuja unapita njia, wewe unapita njia yenye napita. Wa! Mpaka wanyama wengine hawana bahati. Wololo yaye baharini mpaka wanyama hawana. Hakuna kitu iko na usalama saa hii. Maana unasemaga kile kemoda, ile samaki kwa jina la kemoda iko ara zenye zile haipei nakwambia zile samaki zingine amani. Hivyo wenzetu wakagawana day off hii merikebu ya wenzetu ikaenda route B, nayo polisi wakaenda route C. Sasa nakwambia ni njia na namna ya kujaribu kuitega na ile samaki. Cheki maneno hapa, kamzee Kamashur, mzee Mashur. Elewa, mzee Mashur aliona alifanya vibaya, akaona kama si yeye hawa vijana wangekuwa wakuwa wote shasha. Hivyo alianza kuambia yenyewe hiyo, alianza kutafuta design ya kuomba msamaha.
Hey, listen, man.
Hapa baka nani akamwambia, sikiza hapa ya plani yako ya kushika hii kitu, ingawa sasa kenye naenda kufanya si kenye ulinilipa, lakini plani yako ya kushika hii kitu hapa ya ni dangerous, si kitu ambayo inafaa kukishikwa tikweko ikage uhai.
Paid me.
Sasa
I know.
jamani, nimekwambia paka the hapa jamaa mzee Marshall enyewe hata yeye ameona alifanya vibaya. Dukanyite kita aliona hii ni ujiga. Kabia imagine. Hoi. Niliona nimefanya vibaya. Nimeona nilifanya vibaya.
Hey, doing okay?
Nakwambia, lakini Kate amejam sana sana kwa sababu ya Sean. Sean na Kate walikuwa marafiki sana sana sana.
Thank you.
Hivyo Kate alianza kuelezea pa jamaa, akamwambia mimi nasikia vibaya sana kupoteza rafiki yake, lakini jamaa hapa, jamaa wetu Red amezoea. Alianza kwambia hapa maziwa Kate, kwanza hata mimi nimeipoteza best yangu. Imagine niliona akiniomba usaidizi, akajaribu kuniambia tuko ndani ya mahali tunaenda kuwinda samaki, tuko tunaenda kwenda kutega samaki. Akajaribu kuniomba usaidizi, akaniomba, lakini mimi nilikuwa naona ni joke. Kumbe upande wa chini kulikuwa na shark ilikuwa inamfanyia maajabu. Dakika ya 90, yani dakika ya mwisho nilikuja kuona kumbe ni samaki inamfanyia maajabu, lakini ilikuwa too late. Kisa na maana aliangamia. Oh. Hivyo lazima tuishi, inaitagwa sea life, yani maisha ya bahari. Anything inaweza happen. Hakuna mtu aliambia kwa wafanyaji kazi yote, kazi zote zinakujaga hawaiya. Hivyo unafaa kuwa ready kwa kila kitu ambacho kinakuja kwa maisha yako. Aya.
Promise you.
Naye nakwambia amsema kweli kakuota. Kwanza nimekuambia kakuota ndio hatari. Kakuota ni hatari, na isitoshe umeona Saidi ametokea. Na sasa ako na njaa. Ako na njaa ingine nakwambia deadly. Naye captain nakwambia hapa captain Stanley wakiwa na assistant captain ni kufanya plani na ambayo walipaga. Elewa, kila mtu alipatiwa ni ile sauti ya dolphin na wakapatiwa hizi maspika weke ndani ya maji. Bila shaka ile samaki ikisikia ni ile sauti itakuja mpaka pahali wanataka ikuje. Itakuja mpaka pahali wanataka ikuje. Shasha chiki maneno mzee, nakwambia naye mzee Mashur, nilikwambia huyu mzee upande wa kuongea unasemaga conman, unakosea. Alianza kuingisha wenzetu hapa boxer, akamwambia yenyewe mimi niliona nimefanya vibaya. Ninasemekanaga mtu mwenye amejua makosa yake hatilisi anafaa kupatiwa the second chance.
I know all this is my fault.
Lakini manzi akamwambia Hii ni sababu yako, lakini siwezi kulaumu hata wewe, hata mimi najilaumu juu kama singekubali hii maplani zako abaya, sisi wote tungekuwa tuko salama awasalmini shasha. Hivyo usijilaumu mzee peke yako. Dr. Yost aliona hizi mdisi hapa kamzee, lakini uhakikishe wakati unafanyia wafanyikazi wako kitu, hakikisha si ya kuweka taabani.
Start to remain on lockdown. Can you confirm this?
Yeah, copy that.
Huku naye nakwambia sheriff akapten alisema bahari mzima ifungwe, mtu yoyote asipatikane kwa bahari, maana kuna kemoda, kuna kemoda ambayo inapiga piga maraundi. Hivyo nakwambia ikasemekana bahari iko mzima ifungwe juu. Leo hii wameamua kushika ni ile nakwambia samaki shasha.
Up here.
Any signs of the shark?
We're almost set here. We got one more buoy and we got to put the bait in and we're good. Okay, copy that.
Let me know if there's any sightings.
Copy that, over. All right, see this? We're coming up into the mouth of the inlet right here. All right, this is gonna work. Now's the time, okay? Get those dolphin sounds going. Let's go, girl. In a little bit.
Okay, that should do it. It's not.
Right. Sasa nikuchukua nikwambia ni ile zile masauti za dolphin na kuzirusha upande wa ndani. Cheki lugha. Hizi sauti ndo zitawasaidia. At least wakati plani itaenda ikakaa hivi kama kuyuba, hizi sauti zinaweza wa protect. Elewa nimekwambia mtazamaji, dolphin na shark hazisikizanagi. Hivyo shark ikiona kama design kama ilisikia ile sauti, cheki. Wewe. Dolphin na shark hazisikizanagi. Hivyo shark ikisikia sauti inatoroka, na ni hivi venye walikuwa nataka. Ikuje mpaka pahali na ambapo walikuwa nataka. Sheriff alicheki akaona hapana, hii kitu bado iende venye tunataka kwa point, inaenda zigzag. Cheki.
No, it's just keeping it from the coast, but it's just going the wrong way.
Hii kitu inaenda venye tutaki. Ai.
Right. Sounds like a plan.
Warrior. Hivyo waliamua at least warudi waingie upande wa mbele, waone kama wanaweza ilete mpaka pahali na ambapo wanataka. Shashashiki maneno. Ulolo wololo. Hapa kabisa kijana, nataka ukue gagari. Saa hii sasa ndio kazi imeanza rasmi. Kazi ndio imeanza sasa, ni kuchukua ile damu kumwaga, kuzidi kuimwaga ndani ya bahari, na bila shaka ile shark itakuja mpaka pali wanataka. Cheki maneno. Lakini jamaa manzi wetu Kate anaona hii kazi manzi tunafanya hatufai kuifanya, hii si kazi yetu. Ai,
It'll help get your mind off things.
hapa ndipo Rama alikuja akamwambia inabidi ujitie moyo, kwa sababu hii kitu lazima tuiangamize, la sivyo Sean atakuwa ameiaga dunia, kitu hakuna. Hivyo ningekuambia au jaribu at least kujitia moyo tufanye kazi, na kwa hivyo shika bako, shika bucket, tuzidi kumwaga maji. Manzi alitiyo murare, akaona basi kwa Sean tuifanye sasa. Cheki.
There he is.
Yeah.
He's getting closer. Where is it?
I don't know.
Nakwambia cheki mtazamaji. Sasa ile samaki nimekwambia mtazamaji, nakuoga mjaja. Hii samaki ni ingine deadly. Nyingine unasemaga samaki kuwa mjaja, unakosea sasa. Naye mzee wetu ni kutoa sasa vitu za kazi rasmi, kutoa Burugo za kazi. Sasa nakwambia mtazamaji, cheki burugo za kazi. Vitu doge no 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 cheki. Ito mabobi shika mzee na shika hiyo ingine. Hizo usijali, haziwezi ripuka saa hii. Zinaripuka wakati zinaingia ndani ya tubo ya shark sasa. Wa hapa jamaa wetu Red ni kujiandaa rasmi kung'eng'ana na hiki kemoda sasa. Cheki duano. Ngai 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 ngai. Ni duano ya kushika samaki. Aya. Unasemaga mvuvi unakosea. Mtazamaji, ukiona hiyo duano ni kumaanisha huyu jamaa zile samaki anashikaga si gege, ni samaki zingine bwaku bwaku. Na kitu hapa wanashangaa, hii kitu imepotelea hivi aje ndani ya maji? Lakini habari wasiokuwa nayo, habari wasiokuwa nayo ni ati iko chini ya maji. Cheki imekula kidhugu. Inategea wenzetu tu. Manzi anashangaa hapa. Ai, manzi mimi nimeanza kupata wasiwasi. Elewa hii bidhaa. Elewa hii bidhaa mpaka inaangusha meli. Assistant captain aliona hapana. Wacha nichugulie chugulie, wewe ndaiona. Manzi. Chunga na uchunge zaidi. Cheki kitu bidhaa inapiga tu hapo nakwambia kidhugu. Na imeangalia nakwambia. Utokee kito. Ujue dunia ni bili, mbinguni ni kuambiliwa shasha.
Something's not right.
Manzi nakwambia ni wasiwasi, ni kama kuku ambaye amenyeshewa. Akaambia manzi, hapa kunaonekana kuna kitu ambayo ndi kitu ambayo isiyo ya kawaida. Hivyo hapa nakwambia kapteni akaamua kupeleka kiherehere. Imagine. Juu ya wasiwasi yake aliamua ati kutoka pande zile akuja upande wa mbele angalie kama anaweza ona ile samaki. Oh yeah. Na unacheki hapa ya kemoda kimepiga githugu upande wa chini, na manzi wetu hana habari makosa. Kiliona manzi. Kapteni akaona bidhaa imetokelezea, lakini hapa naye assistant captain bado anajipea kiherehere peng peng, inataka kiherehere ingine azielewi inatoka wapi. Akaambia manzi, tulia tulia, endulisa tulia hapo hapo. Lakini manzi wapi, kitu iliendea na kwambia force iliendea DT, we nawe ndo utajua ujuagi. Ilikuja ikagonga ile melikebu, kugonga vile melikebu, captain, assistant captain aingia ndani ya maji. Ai, makosa. Oh. Hapa nakwambia astari ndiye, kisha akakuja kapito na yeye. Jaribu kuishoot wapi? Hii nimekwambia ni Ekemoda. Na kwanza kapienga yule jitu kapkoda yule kakuota akona jaa. Wewe basi mnibakishie. Wewe munibakishie. Kakuota akona jaa bwana. Alisema haraka beba wewe. Msiniache na pressure bado. Anataka bado hajasikia. Bado elewa kakuota akona jaa. Hivyo Captain Stari akaona hapa labda bio ndio inaweza muokolea. Juu hii burugo haina kugoa goa, haigoi sasa. Nakwambia sasa ni bio mbio hapa Captain Stari akijaribu kuokolea maisha yake sasa.
Charge. He's right on me. Mayday. Mayday. I have visual from the shark.
Sterling, where is he?
He's right on me.
Kuchukua burugo. Savage. Wapi inagonga kando. Cheki. Wewe ni unafanya. Hiyo ni ujinga. Anarusha inaenda. Nikwambia ni ile wasiwasi yako nayo. Ako na wasiwasi ingine. Hata akirusha nakwambia zile magoashi, akirusha zile mabarbecue, wapi? Hazifanyi kazi. Alichukua kingine manze. Akujaribu kushuta hapa. Wapi? Oh. Kafuteni. Nakwambia hapa mwenzetu. Hapa labda baraka za Mungu zimunyeshe kama mvua mwenzetu. Unacheki hapa ni diamond. Kitu na ambayo ikikushika hakuna hesabu. Kapteni aliona hapana. Wacha nichukue burugo. Rusha tena. Kitu inashama hii ni ujinga. Hakuna kitu inafanya manze. Imagine. Anajaribu kuirushia lakini wapi?
Wewe nikikushika manzi. Kitu ilikuja ikaribu propera. Melikebu ikasimama. Ah, kapteni wewe, ndo utajua kumedhoka. Imagine. Nimekwambia mtazamaji, hii samaki unasemaga kuwa mjanja unakosea. Cheki Kakuota, Kakuota kwanza ndio mdedili. Imagine Kakuota ndio mkia lakini ndio kiongozi. Sasa kapteni nakwambia propela yake imeharibika. Hivyo ni kumaanisha haizi toka hapa. Aliomba wenzetu usaidizi, akaambia tafadhali hapa propela yangu imeharibika. Nataka usaidizi, mnisaidie. Na usaidizi yenye nataka ni haraka iwezekanavyo, ni haraka iwezekanavyo. Shasha. Ai, cheki maneno. Rusha nakwambia maburugo. Raudi hii kilipatikana maze maze maze, kilisikia uzito bado pewa ingine. Gomba burugo ilisikia maze hiyo uzito ni ingine diangara. Alafu nakwambia bado lazima usikie uzito wa zile sauti unasikia ni za dolphin. Burugo kukuja kujaribu kukaribia na kwambia ni ile burugo akishio sauti zile masauti. Wacha samaki isikie zile masauti za dolphin. Na nimekwambia dolphin na samaki hapa shark azisikizana haki kufunguliwa vile. Ya. No, sio kwa nini wanakuja hawa? Dhoshito. Wa, ilitoka bio. Nyau nyau. Ilitoka na kwambia Amsa Kibera mpaka Makadara. Ilisimamia kia Maiko. Iliona hiyo masauti ni jine deadly. Elewa hata wewe sahi mtazamaji, ukisikia ile kitu unaogopaga, ile bio unatokaga. Imagine, mimi kuna wakati nilikuja nikapatana na anaconda. Wakati natembea tembea shughuli zangu za huku side za Amazon. Nikapatana na anaconda, hii anaconda moja. Wakati niliona hivyo nakwambia abaya, nilitoka bio. Nilitoka kutoka upande nakwambia upande ule mpaka Kenya bio. Imagine kutoka Amazon nikakuja mpaka Kenya bio juu ya kuona anaconda. Na sasa hiyo anaconda, mtazamaji ukitaka kuiona pale inakuwaga, unaweza nipigia simu nitakwambia hata wewe uone hiyo anaconda. Inakuwaga hiyo anaconda nilitoka bio wakati nilicheki. Sasa mtazamaji, cheki hapa, kuna kitu nataka utazame vizuri. Hii samaki ilikuja ikatoa ile traka design kama hiyo. Kutoa traka ikasimama, lakini ni traka ndio imesimama, si samaki. Dr. Yesu alicheka kama brugo na imesimama. Ai, we, imesimama.
That doesn't even make any sense. It should be going toward the chum line. Kate, go downstairs, help him out, okay? Go downstairs, get that chum out there. Keep it.
Burungu imecheza na akili zao, imecheza na akili za wenzetu. Imagine, oh, lo, lo, oh, la, la, ye, cheki maneno hapo. Ile kemoda imecheza na akili ya wenzetu. Sasa wenzetu hapa labda waangalie movement, hakuna kitu kingine. Na nikipenda tena utazama hapa mtazamaji, kuna shark ingine ya kawaida ilikuja hapa, cheki ndio hiyo. Ilikuja ile traka ikahang ndani ya ile shark ya kawaida. Elewa wenzetu wako juu ya maji, hawajui kenye inachoendelea upande wa chini. Hawana habari kitu na ambacho kinaendelea upande wa chini. Kuna samaki ingine ilikuja hapa ya kawaida, na bila shaka hakuingia, ikachukua ile traka, yani traka ikajihangisha yenyewe. Sasa jamaa wetu alijama akasema hapana, mazee hatuwezi kojea hapa, tukojee kifo. Elewa kama muoni kitu, hiyo ni kumaanisha inaweza tokea anytime. Hivyo alichukua ile burugo na kuirusha. Inaitwa kufish, inaitwa fishing.
Wacha mzee hapa mzee Marshall aone huyu jamaa venye anafanya, ndiye alishangaa. Ai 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 ai. Mpaka ikabidi amuulize kwa nini wanakuitaga Red.
Before the storm, guys.
That's what I'm afraid of.
How long is this going to take? I'm not doing so well.
I don't know, man. Relax. Give me a break, okay? I'm gonna catch a
Mzee alimuuliza kwa nini unaitaga Red?
Why do they call you Red?
Yeah, why do they call you Red?
Kwa nini wanakuitaga Red? Sasa cheki mzee wetu akijigamba. Mnataka kujua kwa nini naitagwa Red? Sema wakati mmoja nilikuwa nimeenda kuida shark ndani ya maji manzi. Nikapigana na shark, nikapigana na shark. Nikiwa tu na kisu, nikaiduka duka, nikaiduka duka. Mimi kutoka ndani ya maji nilikuwa nimejaa damu. Juu nilikuwa nimepigana na shark, imagine. Sasa kutoka ndani ya maji watu waliona nimejaa damu. Hapo ndo nilipewa jina shark. Ndo nilipewa jina Red, samahani. Na ndio hii meno ya hiyo shark. Imagine nilipigana na shark mkono kwa mkono, nikaipiga mpaka nikaiduka duka. Wacha mzee Marshall asikie story. Ayayayaya, alitabika guy. Mzee akamwambia, jamaa wetu akamwambia inaitagwo sifa. Umefanya mzuri. Asante sana kwa hiyo sifa. Imagine aliua shark na mikono. Bila shaka alitoka na mejaa madamu. Ndio watu wakaanza kumuita Red sababu ya damu aliyojana kwambia ndani ya mwili yake. Sasa nayo msema kweli bado iko githugu. Manze nakwambia imeshawacheza wenzetu. Wenzetu wana habari kwamba na kweli burungo yenyewe haina traka. Burungo yenyewe haina traka. Sasa nakwambia labda bahati za mwanza zinyeshe kama mvua juu. Wao wanaangalia ile traka na traka ambayo nimekwambia shaki ingine ya kawaida imekuja ikaichukua. Sasa waliona ikimu. Elewa nimekwambia mtazamaji, hii shaki imechukua hii track, si ile kimoda. Ni shaki ingine tu ya kawaida, ilikuwa inapiga maraudi zake kutafuta chakula, ikakuja ika hang ile track ikahang kimakosa.
How fast? Very.
Sasa wamekana kwambia ni ile mtego ikuje ikule ni ile damu, damu na ambayo iko na ile nakwambia guashe ile barbecue upande wa ndani. Sasa cheki maneno,
I think it's circling us.
burungo ilikuja ikaanza kupiga mandirao manze manze, wanaona hapa, lakini enyewe burungo yenyewe iko chini, lakini hawaioni. Kenye wanaona ni traka na ambayo iko na shaki ingine tofauti na yenye wanafikiria makosha. Ai, na ile shaki ilianza kuja, manze nimeona fika, nimeona kuna kitu inakuja. Inaonekana ni ile shark sasa. Ai, wenzetu kuona vile. Sasa ni kuomba Mungu ile kitu ikule, ni ile samaki, ile damu ambayo ilikuwa ndani ya ile damu ilikuwa imewekwa ndani ya mkebe sasa. Cheki maneno.
All right, hang on.
Ni kushikilia, anakwambia roho na gumi. Kushikilia roho na gumi. Uangalie kama ile shark itakuja ikule. Lakini nakwambia shark origi iko hapa. Cheki, ilikuja kwenda kukula ikamiss. Lakini ile shark ya kawaida, nimekwambia ilikuwa inatafuta chakula. Ile shark ya kawaida ilikuja ikakula ile mkebe. Naona? Shark ya moda haikukula ile mkebe. Lakini shark ya kawaida ilikuja ikakula mkebe na bila shaka ikenda zake. Sasa wenzetu juu wanaona afini upande wa juu, wakadhani hii shark ni yeke moda. Sasa cheki jamaa kufinya kalimoto. Oh, oh, oh. Go, go, boom. Nakwambia nyake all sizes. Unasemaga nakwambia kulepuka. Ile epuka jamaa akaanza kujipiga kifua manze. Si tunakuwaga wabaya. Mimi nakwambia wanaitaka, they don't call me red for nothing. Si unaona venye nimefanyia? Enyewe zetu kulingana na vile wanaona mlipuko. Kulingana na venye wameona mlipuko. Na isitoshe manyama juu, wakaamini wameiua. Ai, sasa hapa nikwambia ni shagwe vivinyo deremo. Oho, wameshida nakwambia vita. Hey, okakedowanie. Lakini Dr. Yost, cheki, msema kweli, nakwambia wamecheza kabaya. Sasa ilikuja kakula appetizer.
Dr. Yost Kaguota wewe, Kaguota alisema mazee msinimalizie. Dr. Yost ndiye alicheka kaona manzi. Tumechezwa. Tumechezwa na ile samaki shasha. Na samaki kukuja ikaribu na kwambia ni ile propela. Ikaribu ile propela. Jamaa yote hapa ared kujaribu kuja kuhakikisha engine wapi ina hang. Sababu ya kuhang ni eti ya kwamba propela imeshaharibika sasa. Ai, wafanye nini wale watende nini? Na unacheki wako katikati ya bahari. Sasa ni kupigia sheriff kumwambia hata propela yao ni karash. Propela yao ni karash, hakuna maneno. Ai.
We're in trouble out here. We need some help.
Oh man, that was a smart shark. It did the same to me. Hang in there, buddy.
Hata sheriff akamwambia hadi propela yangu hakuna. Hivyo kama umestack ndani ya bahari, sisi wote na tumestack ndani ya bahari. Ai, ah.
We need to get the hell out of here now. I didn't pay.
Mzaya akamwambia bana, mimi sitaki kukufa design kama hii. Lazima tutoke hapa. Nakwambia mzee Marshall aliona ai. Inakaa kama nitakufa hapa. Nitakufa, imagine nikikufa niache hii utafiti yote. Na shark inazidi kupiga raundi. Shark ilikuja kagonga ile merikebu zetu. Kate akaingia ndani ya maji. Ha ha, Kate. Kitu nakwambia imepiga raundi. Elewa nilikwambia inawachuna pole pole kama mogoka. Unaona vile mogoka inatolewa kamoja kajamo. Sasa hapa inakuja inachukua moja inaenda. Rama aliona hii ni ujinga. Manze alijichupu ndani ya maji. Hii ni ufala. Siwezi kubali ni uangamize beste yangu sasa hapa. Ai, Ram hapa ni kujaribu kuokolea rafiki yake. Wenzetu watawezana ama kataumanaje dadi. Na unacheki yake moda Edonga bado anawafuata sasa. Nakwambia hapa labda nguvu za mwadhani ziwanyeshe wenzetu kama vua. Woi, ai, makosha. Wanajaribu kuambia waharakishe, maana Kemoda bado anakuingilia. Wow, wow. Ala, ashalala, bahati ya Maulana walifika kwa merikebu. Burugo ikaona, mzee akajifanya mjanja akaduga burugo. Maze mimi nakuwaga Rambo, mnasemanga retired commando, mimi mwenyewe. Hapa nakwambia mzee Masho ameiduga na hapa na mkuki. Sasa anajigaba maze maze. Mimi nakuwaga mbaya. Lakini ameivuka na kamba, asiwe na habari kamba yenyewe ni mrefu na kuna uwezekano ishike mzee. Mzee alishika na kamba. Kwani nilikuwa nashika burugo, hata mimi nishike na ile ile kamba. Woi mzee, cheki. Alifanywa maajabu. Kwanza samaki imekasirika na huyu mzee. Unaniduka abaya. Ha, venye mzee alifanyiwa, wenzetu ndio waliona damu tu ndio ilikuwa imelea upande wa juu kuangalia. Oi. Mzee Marshall na tamaa zake akaiaga dunia. Mzee Marshall na tamaa zake akaiaga dunia design kama hiyo. Na huyo mtu kwanza aogai ya hiyo nyama manze. Aogagi. Imagine mzee Marshall anavaa suti lakini aogagi. Oh. Sasa sheriff, kulingana na vile mambo yamekuwa madiangana, kulingana na vile mambo yamekuwa manozilo red hot. Sasa aliamua kutafuta usaidizi. Hivyo aliamua kuomba chopa. Aliamua kuagiza chopa. Juu hapa merikebu zimeharibika na hawezi ogelea maana wako katikati ya bahari. Hivyo itishe chopa. Chopa ikuje hiyo at least wachukue. Iwaondoe ara zenye hizi. Juu mwanzo wakati wanakaa hapa, kitu inakuja inawachukua mdogo mdogo. Kitu inawachuna kama nakwambia kama muguka. Ai, ah. Red akaambia mkae ready. Chopa by any time saa hii chopa inaweza kuingilia. Ai, cheki maneno. Hivyo sasa hawana otherwise ni kuchukua bunduki. Mnajua kutumia, cheki lesson ya haraka haraka. Hamjui kutumia bunduki. Haya, mtu achukua bunduki, una cock, alafu una target, una shoot. Chukua bunduki, ushakuwa mbaya. Imagine inaitaka lesson ya haraka haraka. Kumedhoka nani? Alafu mazi akapatiwa bunduki nono ile ya dovu.
Wotora shotgun alipatiwa. Alafu jamaa wetu akashikilia bunduki kwa jina la MP4. Sasa tujaribu kujitetea maisha yetu, juu inaonekana hapa kumedhoka. Nalo chopa baada ya kuitwa, chopa nalo ni kukuja kujaribu kuokolea wenzetu. Mwanzo wameitisha usaidizi sasa. Maridadi. Huku nako Kakuota, nimekuambia Kakuota ndiye anakuwa kiongozi. Kakuota anasema bado sijashiba, bado sijashiba, turudi kwa hiyo merikebu, bado na sijashiba. Hivyo iliamua kurudi kile kinyamo, kile kimoda kiliamua kurudi. Nakwambia kwa hizi territory za wenzetu, kwa hii merikebu ya wenzetu iliamua kurudi shasha. Cheki maneno. Hivyo wenzetu wakaamua kukufa kisoja. Sasa nikuje tung'eng'ane na maridhi. Sasa nakwambia cheki maneno, jamaa akitoa order, shoot, fire. Kwa kile nakwambia marisasi mingi kwa mingi. Kinyamo kirisikia baba ya. Ni nini inakuja inanigwaragwara? Ni nini hii ambayo inakuja inanigwaragwara? Kakuota akasema basi nimesema retreat kidogo. Kakuota alitoa order. Kakuota aliona hapana. Kuna kitu hapa inanigwaragwara. Kitu na ambayo hujulikani ni nini. Hivyo akatoa order kwamba wapige kidhuu kwanza. Ram anasema labda tumeangamiza. Ram, jamaa wetu Ram anasema labda tumeangamiza, lakini jamaa wetu hapa Red anajua ni ngumu kuangamiza kitu ile na bunduki. Lakini right on time chopa ikakuingilia maridadi. Oh, Atlaslo chopa imekuingilia. Kimoda iliona. Nimesema hakuna mtu anatoka gara zenyewe hizi. Nyinyi ni chakula changu na lazima nitawakula. Chopa kuta iko imepita nayo design nyingine makosa, alafu kuzama nayo. Guy, wacha weze tuone hiyo ni chopa muzi. Imagine na iko juu angani iliendeo mpaka highway. Dr. Yost guy, chopa yenyewe ilikuja ikabebwa. Oi, hivyo ni kumaanisha hapa hakuna msaidizi inaweza kuja hivi karibuni, labda tujiokolea yenyewe. Lakini kulingana na venye ile burugu ilipita na ile chopa ililaliwa, kile kimoda kililaliwa na ile chopa. Sasa ikakuwa ni vigumu kujitoa ara zenyewe zile. Cheki maneno.
On the monitors. Maybe we got it.
I highly doubt it, kid.
Red anasema hapana, mimi kulingana na venye najua hii maneno, hai hiyo kitu kama imeangamia haiwezi kufa design kama hii. Hiyo sio kitu ya kukufa hivi hivi ati kubahatisha, kukufa ya kubahatisha. Juu na check mwanzo hapa. Amkeni, amkeni tuende kazi.
Off, Sterling, this is day off. Come in, over.
Sasa hapa Red ni kuambia kapteni, chopa yako abaya, chopa yako imeteremuka ikiwa mzima. Imagine imeendea chopa upande wa juu na kuteremusha chopa ikiwa mzima mzima. Aya, unasemaga kuna kuwa na vimoda, unasemaga kuna kuwa na imoda, samaki imoda. Unakosea, hii samaki nayo ni imoda dongani. Na sasa kimeamuka, kimehakikisha hakuna njia yote ya usafiri, kimeharibu propera na bila shaka kimeharibu, kimeangamiza ile chopa na ambayo ilikuwa imekuja kuokolea wenzetu. Shasha
No, no!
It's moving.
waliona burungo ilianza kukuja hapa, kaambia mimi nilijua tu hii kitu kukufa. Abaya, kukufa ni ngumu, hivyo inafaa ujaja. Red alikasirika sasa, akasema sasa kukaa hivi na uoga uoga siwezi kubali, siwezi kubali hii maneno ya kukaa hivi na uoga. Hivyo alichukua na kwambia tuguoshi na duano yake mzito. Sasa akaambia kijana wetu, unakumbuka ile story nilikwambia niliangamiza shark na mikono yangu? Sasa nataka uone life life. Aliamua kuonesha kijana wetu life life. Alichukua guashe na duano. Mimi nilikuambia story Kwa sababu ya kuitwa Red niliangamiza shark na mikono yangu. Sasa aliamua kuangamiza ile shark na mikono yake. Hiyo mambo ya uoga uoga staki. Sipendagi mambo ya uoga uoga. Hii mambo ya uoga uoga ambao huoni kitu paliliko sitakagi shasha. Hivyo aliamua kwenda kukabiliana nayo live live. Unasemaga kuna wazimu. Kanyugi nambari wahed kuongeza sumu ni nandururu. Ah, huyu jamaa wetu Red unakosea. Ha, unasema hii hata sio kiobidho. Macho yetu wanashangaa. Wamekaa mpaka upande wa chini wajiangalilie maneno. Hii sio kiobidho, hii ni guru. Hii ni biere, biere, biere kama unajua biere. Hii ni biere, cheki ali time. Ah, kachukua ile duano yake. Niliwaambia hii duano inafanyaga kazi. Jamaa kujirusha upande wa ndani, nduga samaki. Ah, maze maze. Kilisikia uchungu kwa jua kimeduka upande wa mkurugutu. Oh lolo. Maze kilipiga duru duru. Kakuota anasema ni nini? Kwani kama mwanazi. Kakuota anauliza ni nini shida? Elewa Kakuota nilikwambia ndio soko. Kakuota ndio soko. Mambo yalitulia. Maji ikasimama. Wenzetu wanashangaa mambo kwani kana umanaji upande wa chini, mpaka manzi kuangalia upande wa monitor akaona burungo inazidi kuingia ndani ya maji chini chini tu sana, inaingia ndani ya maji chini chini tu sana. Ai, wanashindwa mwenzetu pa mwenzetu Red kameumanaje upande wake juu hawamuoni sasa kidogo. Ai, kukalepuka na nyama all sizes, kumaanisha Red aliangamiza maridadi kile kisamaki, kile kisamaki, kile kemoda. Kuisha maneno. Lakini swali likabaki ni je, Red ameangamia na ile samaki ama kaliumanaje? Nani Dr. Yos, hata kama walikuwa na ama issues, alikuwa anampenda msae. Hoi, machozi yalianza kumtiririka. Kate, hoi, wameanza kutiririka na machozi. Mwanzo unashangaa huyu jamaa ako hai ama nini, lakini right on time mkono. Wewe wewe haraka bebwe. Maze maze mudi mtu akiaita usaidizi. He he he. Mumeminimisi nini?
You miss me?
Ah, maze maze unakuwa mdianga, unakuwa mkali. Ah, maze baka jamaa alishangaa. Hapa yenyewe Ram anasema hata kama kuna kuwa na wanaume, wewe wewe ni dume. Ai, mazi akamwambia kabatawe. Heri wewe mwenye unaangamiza shark na mikono.
Do you want to get married?
Akamuuliza nioa. Ai, mazi aliona heri huyu anaangamiza shark na mikono. Hawa wengine ni kusema shasha. Ai, hapa wakabaki na furaha wakigojea kama wakigojea usaidizi ukuje uokolee. Mwanzo shark kimoda ni kwisha maneno. Huku nami nikitazama naona kama DJ Jack a 5 head shark. Mwisho mwisho 5 attack head shark mwisho mwisho. Kwa niaba ya wana Jack Entertainment na Narok ikiwa mzima, nasema asante kwa kuipenda na kwa kuifurahia movie yetu dadi.
Tears drip heavy from your eyes. No time to rest, nowhere to hide. In the rearview mirror of our lives.
Alright, asante sana maridadi. Pozi tena pozi kabisa. Na tukianza picha letu design kama hii, ikiwa ni kwenye style moja tena ni kabambe zaidi. Hebu tutoke ara zenye hizi tukuingilia upande wa Palomino Island, upande ni wa Puerto Rico ukilipenda. Tukuja kupata pago Gumba the Photography. Gumba the Photography ako harakati zake kama zilizo za kawaida kupiga picha. Mtazamaji, ukitaka picha karikari tafuta Gumba the Photography, maana anatoka kwa bia picha zingine moto moto. Hapa Gumba the Photography akaona wanawake wengine hapa. Unasemaga wale mademu na kuwaga nao, unasemaga ule demu yako.
Ati wa atiri ni mrembo. Gumba nakwambia wale cheki mpaka mastailo. Anatafuta mpaka mastailo nakwambia ya kupiga picha, maana wale warembo wako nao ni wengine. Mpaka na wachocha na abia msijali. Leo like zote ni zenyu. Cheki ni urembo na nini? Na Gumba kumbe akona gege lake hapa. Akona jamaa wake mkono huyu sasa Muthaimo aliamua kwenda kukulia modo. Akaambia Gumba, wacha niende nikaonorie weiro. Hapa naye Gumba ni kuchukua masairo. Na mtazamaji ukija kirudi kando utakuja kuona kuna samaki fulani aina ya shark inapiga raundi ara zenye zile. Cheki maneno huku naye ameamua kwenda kukagua bidhaa. Akibeti wa Mukamba ameamua kwenda kuonoria weiro. Hapa jamaa wetu Muthaimo ameamua kwenda kuonoria weiro. Gumba cheki masairo. We ni warebo. Nakwambia mtazamaji, lakini kidogo hivi ile samaki, kuna samaki ingine ilikuja hapa. Ala. Kuna samaki ingine ilikuja ikapiga one touch. Ile shark sasa. Unasemaga ndugu yangu kuna samaki, unasemaga kuna kuka na mashaka. Unakosea. Hii sasa nakwambia ni wazimu na nusu. Dutandi aliangalia kanga cheki juu ya maji, akaona kuna damu fulani na imelea juu ya maji. Hapa Guba alikuja kutoka nje, alikuja kuangalia ni damu aina gani. Sasa mtazamaji, hebu fungua macho yako mawili uangalie shark yenye iko hapa. Imagine iko na vichwa nne na kumaliza ile shughuli ilikuja na kwambia pale kina gubu wako.
Is that a shark?
Na ningependa kukusihi mtazamaji, kama unatumiaga kiobidho, kama unatumiaga bagi, hakikisha umekula. Juu unacheki hapa mtazamaji, unacheki hii size ya hii samaki. Alafu Guba aliona hii ni opportunity ya kazi, alianza kuita Muthaimo, we manze si ukuje. Gumba aliona nikichukua hizi picha, nikifaulu nichukue hizi picha vizuri, mimi ndio nitakuwa natabulika zaidi, mimi ndio nitakuwa nikusema. Hakuna competition. Imagine hivyo aliita Muthaimo akabia mtu wako wa mkono kuja waya, kuna samaki iko ardhi, lakini habari wasiokuwa naona yati hii samaki ni jine mjaja tena wazimbu. Ai, itabidi washunge, ala sivyo nakwambia hapa kanaweza umana nakwambia vibaya kwa wenzetu. Cheki wamekaa hapa nakwambia vijiga vijiga, hawawe na habari, wamejipanga paka nakwambia kama mboga ya sokoni. Cheki ya maneno, tega lugha. Haya hapa nakwambia Duta ndiye aliona hapa hii kitu inakuja pale tuko maze maze hapa Saidi wanajua kumeumana vibaya, lakini walikuwa too late. Check what alipigwa moja moja. Imagine mtu tando one touch. Haha, unasemaga shaka unakosea. Alright. Kama kawa kama dawa. Nyuma ya mic ni wako DJ Jack. Hebu tutoke ni zenye zile tukuingilia upande wa police station. Kumbe sheriff ni wakati anapata habari kwamba na kwa eti kuna samaki fulani na ambayo inasumbua watu huku majini. Sasa na kama ilivyo kawaida hapa Captain Starring ni kuingilia ndani ya maji kuangalia hii samaki inayosubua watu ni aina gani. Walikuja hapa wakapata, anakwambia ile merikebu yao kinagumba the photography. Cheki maneno. Wanashangaa kwani wenyewe wameenda wapi? Lakini wasio na habari, mimi na wewe tunajua wenyewe. Wamegeuzwa kuwa kitoweo, wamefanywa kitoweo. Hala, wameweza kuangalia garia, labda wameenda kuogelea.
6 people on this boat.
Maybe they're diving.
Labda wameenda kuogelea. Lakini hapa kapteni kucheki aliona hapana. Kwani hawa watu hata kama wameenda kuogelea, inawezaje kuwa wameenda kuogelea mpaka wakaacha kamera yao? Walichukua ile kamera kuangalia kama inafanya kazi. Waangalie kama wanaweza kagua, waangalie wenyewe na pahali walieko. Cheki, wanaweza kuona cheki ile picha za bidhaa. Lakini kidogo hivi wakikagua zile picha walikuja wakaona maajabu. We, ebu goja.
Yeah.
Hii ni nini? Wacha nakwambia sheriff. Kumbe nakwambia Guba the photography alifaulu kuchukua picha kadhaa wa kadhaa ya ile samaki. Sheriff kuona ni ile samaki, wakaona wakati sheriff aliona ni samaki aina gani ambaye anagengana nayo, aliona hapa tuko na shida. Hii hata ifanyi mambo ya wanapolisi, hii ni utafute mtaalamu, mtu na ambaye anajua mengi kuhusu samaki. Shasha, hebu tutoke na zenye zile tukiingilia upande wa laboratory tukuje kupata manzi na alistari kwenye sinema Dr. Yost. Shasha, kumbe Dr. Yost anakuwaga mtu ambaye anajua mengi kuhusu samaki, haswa hizi samaki zinatambulikana kama vile shark. Sasa hapa akona vijana ambao wametoka shule juzi, wametafuta kazi, wakakuja kazi. Kama huyu Moiro anajulikana kama vile Sean.
Here we go.
Yule Moiro anajulikana Sean.
Na huyu demu unacheki hapa amevaa nakwambia nguo ya buruu, anajulikana kama vile Kate, na jamaa fulani anajulikana kama vile Ram. Hawa vijana wametoka shule juzi, hivyo wakakuja wakapata kazi, lakini nakwambia kama kawaida watoto wa shule wanakuwa kama ligo. Imagine mtu atoke university tu akuje kazi ya kupasua mkwambie masamaki cheki. Kumbe samaki yenyewe ilikuwa imebrokiwa na kwambia na kiplastiki. Ram alichukua, huyu jamaa anajulikana kama vile Ram alichukua akasema yenyewe manze, kitu kidogo inaweza angamiza kitu kubwa cheki.
That's actually not a bad idea.
Alinda akasema haina shida, hii kazi tutaifanya, lakini ni ile nakwambia Marigo cheki. Dr. Yus alitoa hapa nakwambia apron. Kidogo hivi wa sheriff alikuja. Elewa, lazima angetafuta mtaalamu, lazima angetafuta mtu anayejua mambo na samaki. Alikuja hapa kutafuta Dr. Yost kupatia hapa Ram. Ram akaona hapana, mimi sitakai babu ya samaki. Imagine na wako kazi, akapatia hapa nakwambia Sean. Sean akasema mimi kwanza mambo na kunuka Right, asante tena ndugu dada yako wa BBA Jimmy Saika. Ni wakati mwingine na